Yes, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Tunafahamu kabisa mwanamuziki wa nyimbo za Injili mkongwe kabisa huyu anaitwa Rose Muhando, ni moja kati ya mwanamama ambaye anafanya vizuri katika tasnia hii ya uimbaji, lakini pia ni moja kati ya mama ambaye amemotivate wanawake wengi, waimbaji wengi kuingia katika tasnia hii ya uimbaji kutokana na uimbaji wake. Lakini pia tunakumbuka kuna nyimbo ambazo amefanya vizuri na nyimbo ambazo zimehiti huko nyuma mpaka leo watu bado wanaendelea kusikiliza, bado watu wanaendelea kuzisoma, bado watu wanaendelea kuzipenda. Lakini moja kati ya kitu ambacho ninajivunia sana kutokea kwa huyu mama ni kitu ambacho ni anacho mpaka sasa hivi ni energy ambayo anaifanya akiwa stejini. Na kitu ambacho nimekuletea siku ya leo ni kuhusiana na siku jana, maana aliposti wakati ana mizunguko yake hapa na pale, akaposti. Alivyoposti wakati ana mizunguko yake hapa na pale, akutana na mshabiki wake barabarani ambaye alikuwa anapiga nyimbo zake wakati yeye anaendelea na shughuli zake za hapa na pale, ambapo video hii nitakuoneshea hapo mbeleni kuhusiana na watu walivyoipokea. Comment zilikuwa ni nyingi kwamba wasanii wa nyimbo za Injili wanajali sana mashabiki zao. Alizungumza mengi, aliongea mengi, lakini kubwa kuliko ni mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili alivyoonyesha upendo, alivyoguswa na watu wengi sana baada ya kuchapisha video yake huko mitandaoni, ukurasa wake wa Instagram, ambapo alilazimika kushuka kwenye gari lake na kumfuata shabiki yake aliyokuwa akisikiza nyimbo zake akiwa dukani kwake. Rose Muhando kama nilivyokuambia, ni nyimbo zake bado mpaka leo zinaendelea kufanya vizuri. Rose Muhando ni moja kati ya mama ambaye anaguswa pale anaposikia tu jambo lake limesemwa sehemu fulani, yeye ni yuko radhi kumsupport yule mtu ambaye labda anasikiliza au anasema au anazungumza kwa namna moja nyingine. Lakini nitakuonyesha hapo video ambavyo alivyoshuka kwenye
Nimemuungisha sapota wangu. Nilikuwa napita sasa, nimefika hapa nikakuta wimbo wa kwa maana hakuna jina jingine kwetu, amina. Nikasema jamani, watu wanaotusapoti wanasikiza nyimbo zetu, wanatupenda mashabiki zetu, na ana duka lake. Nimeshuka nikasema acha ninunue hata kajuisi hivi ninywe, nimtie moyo na yeye kama anavyonitia moyo mimi. Jamani, tujifunze kubariki mashabiki wetu.
Yes, kama unavyoona hapo Rose Muhando alivyoshuka kwenye gari, alishuka kwenye gari na kwenda kuzungumza na shabiki wake ambaye alikuwa ameweka nyimbo yake ya kwa maana hakuna jina lingine, na huyo kama unavyomuona mshabiki wake alifurahi sana, na tunaona hapo namna ambavyo alifurahi mapokezi ya Rose Muhando. Hakutegemea kama angemuona Rose Muhando kwa wakati huu, lakini jambo kubwa ni kiukweli Rose Muhando amefanya kazi kubwa, lakini pia mashabiki zake bado wanamkubali mpaka leo, na unaona hapo kaka alipata furaha kubwa maeneo ya hapo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.